Mtazamaji wa TRC Reli TV, ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuseme kazi iendelee. Leo tupo katika shule ya msingi Itigi Reli. Ni shule ambayo imeanzishwa mwaka 1987, ni takriban miaka 37. Na leo tupo katika safari yake ya 28 tangu shule hii ianzishwe. Na shule hii imekuwa na mafanikio mbalimbali katika ufaulu kwa ngazi mbalimbali. Kwa ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, lakini pia kitaifa. Imeendelea kufanya vizuri. Lakini sambamba na hivyo tumeona ni juhudi za wanafunzi na walimu wenyewe wameungana, wana mshikamano. Na mwalimu mkuu wa shule hii ametueleza ni namna gani si mafanikio ambayo imewapelekea wao kuwa vinara katika mkoa huu wa Singida.
Kikubwa ni ushirikiano, juhudi katika kazi na mshikamano kwa vitengo vyote, maana hii shule ina vitengo vingi. Kila mmoja anaelewa wajibu wake na anatimiza wajibu wake kikamilifu.
Mtazamaji, bila shaka umemsikia mwalimu mkuu wa shule ya msingi Itigi alivyoeleza ni namna gani yeye pamoja na walimu na wafanyakazi wanavyoshirikiana kunyanyua taaluma ya shule hii. Lakini pia ameweza kueleza ni namna gani yeye pamoja na shirika la reli wanavyoshirikiana kuweza kusababisha mafanikio haya ambayo tunayaona leo katika mahafali hii.
Kwa kweli kwa upande wa shirika la reli kupitia mkurugenzi mkuu Mr. Kadogosa, kwanza ninamshukuru sana kwa niaba ya watumishi wa Itigi Reli, tunamshukuru sana na tunampongeza sana kwa juhudi zake za kuona kwamba shule hii ni sehemu ya maisha yake. Mimi naweza nikasema ni sehemu ya maisha yake kwa sababu anapenda shule, anapenda watoto. Kila tunaposema tuna changamoto hii, tuna changamoto hii, yeye yuko mstari wa mbele kusolve hizo changamoto ili sisi tuendelee kusonga mbele. Kwa hiyo na yeye ni mdau mkubwa wa kuwezesha mafanikio ya shule hii. Na hata nyinyi wenyewe mnaweza mkawa ni mashuhuda kwa sababu leo tuko nao hapa. Wameacha shughuli zao ngapi? Tuko nao hapa ni kwa ajili ya kujenga ushirikiano na kutuwezesha sisi kuendelea kuinuka zaidi na zaidi.
Naam, katika hafla hii ya mahafali ya 28 ya shule ya msingi Itigi, wazazi nao wameweza kupata nafasi ya kuongea na wanafunzi ambao ni wahitimu, wakihaswa zaidi kuyaendeleza yale ambayo wamefundishwa shuleni hapa, wayapeleke katika jamii ambako wametokea. Lakini pia wamesisitizwa kuishika elimu hii, wasiache iende zake.
Nipende kuwapongeza pia na wanafunzi, watoto wetu. Mungu amewatunza na muda huu ni muda wa kuhitimu. Kwa hiyo ninachowashauri wazingatie mausia ya walimu wao, wakimuomba Mungu awasaidie. Ninaamini ya kwamba wataendelea na masomo. Kwa wale ambao wamefundishwa, naamini wameyashika, waendelee kuyatunza na kuyawekea umuhimu sana katika maisha yao. Maana elimu, Biblia inasema katika Methali panasema, ukiipata elimu usiache iende zake, uendelee kuishika na hiyo itakusaidia hadi uzeeni.
Yaani mali zenu, urithi wenu uko hapo kwenye madaftari mlioyaacha. Kama mtakuwa mmekosea wanangu, hiyo pole yenu. Kwa niaba ya wazazi nasema hatupokei mtu nyumbani ambaye tayari miaka 7 ameshasumbua walimu, wameteseka, halafu amerudi kuleta madudu nyumbani. Kwa niaba ya wazazi wote nitasema tuwakatae. Mnasemaje?
Mtazamaji, kama nilivyokujuza, hii ni shule ambayo ni ya bweni. Kama unavyoona mazingira ni mazuri, ni tulivu na ni mazingira ambayo ni stahiki kabisa kwa mwanafunzi kufaulu vizuri. Shirika la Reli Tanzania limeweza kujenga mabweni kwa wanafunzi ambao wanamaliza darasa la 7 na kufaulu shule za kata ambao wametokea shule hii ya Itigi. Wamejengewa hostel kwa maana mabweni, wataishi hapa hapa mpaka kumaliza form 4. Kwa hiyo mazingira haya ni rafiki kwa wanafunzi ambao wako sekondari na hawa ambao wako hapa hapa shule ya msingi. Tujue nini siri ya mafanikio kwa wanafunzi ambao wamemaliza na wale ambao wamemaliza leo.
Sababu za mafanikio niliyopata mpaka nipo shule ya sekondari ni pamoja na malezi bora nilokopo napatiwa na walezi. Nikiwa 2012 nikiwa na umri wa miaka 7, kwa kweli nilikuja siwezi chochote. Lakini kwa sababu ya malezi nilokopo napatiwa hapa niliweza kujifunza kitu na nikaendana na mazingira. Pia sababu nyingine iliyonifanya nifaulu pamoja kuwa nidhamu. Walimu walitufunza nidhamu, sababu ya nidhamu hiyo tukawa darasani tunasikiliza vizuri na ikatusababisha tufanye vizuri katika masomo. Sababu nyingine ni pamoja na walimu kutufundisha kwa kuongeza muda wa ziada. Walimu waliweza kutufundisha kuanzia Saa 2 usiku mpaka saa 4, wakati mwingine walikaa mpaka saa 4:30. Pia walimu waliweza kuamka asubuhi kuja kutufundisha, yani prepo ya asubuhi kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30. Hiyo ilitusababisha wanafunzi wengi kutoboa, yani kufaulu.
Nimehitimu leo katika mahafali tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Mimi nimeonekana kuwa mwanafunzi bora sababu nilikuwa na juhudi sana wakati wa usiku najisomea mwenyewe. Pia darasani nilionyesha juhudi kubwa sana. Kwa hiyo nawaasa wadogo zangu, naombeni na nyie muwe na juhudi, msome ili mfikie katika level hii ambayo mimi nahitimu. Na nawashukuru sana walimu kwa sababu walionyesha juhudi kubwa wakaweza kunisaidia mpaka sasa nilipo. Ni kumshukuru Mungu na kuwashukuru walimu. Kwa maana bila Mungu nisingekuwa na uhai na bila walimu nisingekuwa hapa.
Mtazamaji, umoja, ushikamano, nidhamu na utii ndiyo nguzo kuu ya mafanikio ya shule hii ya Itigi. Reli TV imefanya mazungumzo na mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala TRC ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya shule. Alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tangu ianze ni shule ambayo inafanya vizuri sana. Hasa mipango tuliokuwa nayo ni kwa ajili ya kufanya sasa maboresho hii shule iweze kuchukua wanafunzi wengi zaidi. Tumeweka katika mpango, unafahamu tunajenga mradi wa reli ya kisasa SGR. Loti 3 inapita hapa Itigi. Kwa hiyo tumeweka kwenye mpango wa kuikarabati hii shule kupitia loti 3. Kwa maana kwamba shule hii tunataka iwe ya kisasa, iweze kuaccommodate watoto wengi, sio tu wa wafanyakazi, lakini inawezekana hata na watoto wengine wa kutoka nje ambao ni Watanzania ambao kitaaluma tunaona wataweza kufanya vizuri, waweze kuwa accommodated hapa. Lengo ni kupata wataalamu wa kutosha ambao wanaijua reli kutokea mwanzo, tangu anavyoanza darasa la kwanza anaifahamu reli. Sasa hivi serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye reli, hasa katika construction ya SGR. Kwa hiyo hawa watoto wakianzia hapa kwenye reli, wakatoka hapo wakaenda sekondari, baadaye tunategemea tutapata mainjinia kutoka hapa, tutapata wanataaluma mbalimbali kutoka katika shule ya reli Itigi. Kwa hiyo hiyo iko katika mpango wa maboresho. Vile vile tutaongeza walimu, vifaa na kila kitu katika huo mpango tuliokuwa nao.
Mtazamaji, na hayo ndio mazuri tunayotegemea katika shule yetu ya Itigi Reli. Mazingira kama unavyoyaona ni mazuri, na sifa moja ya shule ya Itigi ni shule ambayo mwanafunzi anafundishwa stadi za maisha. Kama unavyoona wanafunzi wanafanya kazi mbalimbali nje na masomo darasani, lakini pia stadi za maisha wanajifunza. Hii ndio Itigi Reli. Nikiripoti kutoka shule ya msingi Itigi Reli iliyopo Singida. Mimi ni Musa Kadiko na nyuma kamera ni Hassan Mbonde. TRC, kazi iendelee.